Pamoja na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ambao umewezesha daftari hilo kuwa na jumla ya wapiga kura wapatao 29,188,347, Tume imefanya maandalizi mengine muhimu kama vile marekebisho ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka 2020 na kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa, yani uchaguzi wa madiwani za mwaka 2020. Aidha, Tume kwa kushirikiana na serikali na vyama vya siasa tuliandaa maadili ya uchaguzi mkuu wa rais, wabunge na madiwani ya mwaka 2020. Maandalizi mengine ni pamoja na manunuzi ya vifaa na uchapishaji wa nyaraka mbalimbali zikiwemo fomu, maelekezo ya watendaji wa uchaguzi, maelekezo kwa vyama vya siasa na wagombea, miongozo ya elimu ya mpiga kura na mwongozo wa watazamaji wa uchaguzi. Hatua nyingine muhimu ambayo tume imekamilisha ni mafunzo ya watendaji wa uchaguzi, wakiwemo waratibu wa uchaguzi wa mikoa, wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, maafisa uchaguzi wa halmashauri pamoja na maafisa TEHAMA. Mafunzo yaliyobaki ni ya watendaji wa vituo ambayo huwa yanafanyika siku chache kabla ya siku ya uchaguzi, na tayari halmashauri mbalimbali zimeanza mchakato wa kuwapata watendaji hao. Na kwa mwaka huu asasi za kiraia 245 kwa Tanzania bara zimepewa vibali vya kutoa elimu ya mpiga kura, na vibali 7 au asasi za kiraia 7 zimepewa vibali vya kutoa elimu ya mpiga kura kwa Tanzania Zanzibar. Asasi hizi zilikidhi vigezo vya kupata vibali na baadhi zinaendelea kutoa elimu ya mpiga kura katika maeneo mbalimbali, na hapa leo tuko na mojawapo ya hizo asasi. Sambamba na hilo, tume imeruhusu watazamaji wa uchaguzi wa ndani na nje, na mwaka huu imetoa vibali kwa asasi za kiraia 97 za ndani na vibali kwa makundi 16 ya watazamaji wa nje. Ndugu wadau, ushirikishwaji mwingine wa wadau ni kupitia mawakala wa vyama vya siasa, kwani siku ya uchaguzi vyama vya siasa vimepewa nafasi ya kuweka mawakala katika kila kituo cha kupigia kura. Wakala atakuwepo kituoni kwa ajili ya kuangalia taratibu za uchaguzi zinavyoendeshwa kituoni na kama zinazingatia sheria, kanuni, taratibu na maelekezo ya tume. Lengo kubwa likiwa ni kulinda maslahi ya chama na mgombea anayemwakilisha. Tayari vyama vyote vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi vimepatiwa nakala tepe ya orodha ya wapiga kura waliomo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ili kuwezesha mawakala kutimiza wajibu wao wa kuhakiki wapiga kura wanaofika vituoni siku ile ya uchaguzi. Tume imekuwa inasisitiza umuhimu wa vyama vya siasa na wagombea kuzingatia maadili ya uchaguzi katika kampeni zao, ikiwemo kuepuka lugha za kashfa, maneno ya kichochezi yanayotishia usalama na amani ya nchi. Pia kuhakikisha kuwa wanaepuka kufanya kampeni ambazo zinaashiria ubaguzi katika misingi ya jinsia, ulemavu, ukabila, udini, maumbile au rangi. Aidha, tunaendelea kuwasisitiza vyama na wagombea kuwa kunapokuwa na malalamiko yoyote ya kimaadili, basi hatua stahiki zichukuliwe, ikiwemo kuwasilisha malalamiko kwenye kamati za maadili ndani ya muda uliowekwa katika kanuni hizo. Wakati tume inaendelea kuratibu, kusimamia na kuendesha uchaguzi huu kwa kutumia sheria za uchaguzi, tunakumbusha wadau wetu wote, ikiwemo vyama vya siasa, wagombea na wananchi kwa ujumla, kuwa katika kipindi hiki sheria nyingine za nchi hazijasimama, hivyo wajihadhari na vitendo ama matamshi ambayo yanaweza kusababisha vurugu kwa kisingizio cha uchaguzi. Ndugu wadau, tume inawahakikishia wananchi kuwa imejipanga katika kusimamia uchaguzi wa mwaka huu kwa kufuata katiba, Sheria, kanuni, miongozo mbalimbali, na inaamini kuwa kila mdau akitimiza wajibu wake kwa kufuata taratibu, Watanzania wataweza kupiga kura kwa amani siku ya uchaguzi, yani tarehe 28 Oktoba mwaka huu. Tume inatumia nafasi hii pia kuwatoa hofu wapiga kura wote wenye mahitaji maalum, kwa kuwa maelekezo yaliyotolewa kwa watendaji wa uchaguzi wanaelekezwa kutoa kipaumbele kwa watu wenye ulemavu, wajawazito, akina mama wanaonyonyesha waliokwenda na watoto vituoni, wazee pamoja na wagonjwa. Kwa wale wasiojua kusoma na kuandika, wanaruhusiwa kwenda na watu wanaowaamini kwa ajili ya kuwasaidia kupiga kura. Aidha, watu wenye ulemavu wa kuona, kwa watu wenye ulemavu wa kuona, kila kituo cha kupigia kura kutakuwa na kifaa cha maandishi ya nukta nundu, yani tactile ballot folder. Hii ni kwa wale wanaofahamu kutumia maandishi hayo. Kwa wasioweza, wataruhusiwa kwenda vituoni na mtu anayemwamini wa kuweza kumsaidia kupiga kura. Kwa wenye ulemavu wa viungo, vituturi vitakavyotumika, vituturi ni kale kaboksi au kajumba au kachumba maalum ka kupigia kura, vinaruhusu kuwahudumia, kwani kina pande mbili tofauti. Kwa upande mmoja kina urefu ambao wapiga kura wengine watatumia, lakini kikigeuzwa juu chini kinamruhusu mtu anayetumia aidha baiskeli ya miguu mitatu au miguu miwili, ama hata yule ambaye anatambaa kuweza kupiga kura. Ndugu wadau, tegemeo la tume kwenu ni kuona mnafikisha ujumbe sahihi kwa wananchi mnaowawakilisha, ili kila mwenye sifa ya kupiga kura ajitokeze na kadi yake ya kupigia kura katika kituo alichojiandikisha ili aweze kutimiza haki yake ya msingi ya kikatiba. Tume itaendelea kutoa taarifa kwa wakati na kwa njia mbalimbali kuhakikisha wananchi wanafahamu na kuelewa mchakato wa uchaguzi. Aidha, muendelee kuviasa vyama vya siasa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu pamoja na maadili katika kipindi chote cha kampeni. Ndugu wadau, kwa mara nyingine napenda kuwashukuru tena kwa kuitikia wito na kushiriki mkutano huu muhimu kwetu sote. Tume inawahakikishia kuwa itasimamia uchaguzi huu kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni na taratibu zinazosimamia uendeshaji wa uchaguzi. Lengo likiwa ni kuhakikisha uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 unakuwa huru, wa uwazi, wa haki na wa kuaminika kwa kuweka mazingira sawa ya ushindani kwa wagombea wa vyama vyote vya siasa vinavyoshiriki. Baada ya kusema haya, sasa napenda kutamka rasmi kuwa mkutano wetu umefunguliwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 17 49 83. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.